Baada ya kumaliza mkutano ule wa kwanza kuelekea mchezo namba 153 kati ya wenyeji Azam FC na wageni wao Tanzania Prisons. Sasa tunakwenda kwenye mchezo namba 160 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Young Africans Sports Club ambao mpaka sasa hivi bado hawajawasili hapa kwenye ukumbi wetu wa mkutano, na wageni wao ni Ihefu Sports Club ambapo tayari tuko na Captain Samuel Onditi akiwa ameambatana na kocha msaidizi Temi Felix. Wao wako namna ambavyo wamejiandaa kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club kesho kwenye mchezo huo ambao utafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu sana Temi, zungumza na wanahabari, zungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC, waeleze vile ambavyo mmejiandaa kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club. Karibu.
Asante sana. La kwanza tunamshukuru Mungu, mtaji upo, lakini pia safari yetu ya kutoka Mbarali kufika hapa mjini, Mwenyezi Mungu ametusimamia, imekuwa salama kabisa, tumefika salama, kwa maana kwamba tumefika na kikosi chetu tukiwa hatutakuwa na wachezaji wawili tu ambao ni Jafari Kibaya pamoja na Papi Shishimbi kwa sababu ya maumivu ya muda kidogo, lakini waliobaki wote wako salama. Lakini pia tukiwa tumekamilisha kabisa maandalizi yetu na tupo tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Afrika.
Asante Temi. Wakati wenu sasa wanahabari kuelekeza maswali kwake. Karibuni sana. Karibuni kwa maswali. Oh, karibuni kwa maswali. Wakati wanahabari wanaendelea kuchakata maswali yao. Ihefu Sports Club ndo timu pekee ambayo imefanikiwa kupata alama tatu dhidi ya vinara wa ligi kuu ya NBC Young Africans Sports Club, na kwa namna ambavyo vinara hao wamekuwa wakiizungumzia hii mechi na kuitaja kama mechi ya kisasi, kuna pressure kiasi gani upande wenu na jambo hilo linakwenda kutupatia mchezo wa aina gani hiyo kesho?
Nashukuru sana mtangazaji, ni kwamba sisi maandalizi yetu ni mazuri, tumejiandaa kama tunavyojiandaa na mechi zingine, na sisi hatuangalii wao wamejiandaa vipi, isipokuwa sisi kwa upande wetu tunajua kwamba tunacheza mechi ngumu, tunacheza na timu bora tukiwa tunatafuta alama tatu. Ukiangalia msimamo wetu sisi ulivyo, tumetoka chini, sasa hivi tumesogea kidogo, na tunajaribu kuomba Mwenyezi Mungu katika mchezo wetu wa kesho. Sisi kikubwa ni bahati, lakini huku nje si kila kitu, tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya kuwakabili Yanga.
Asante. Swali la pili kwake, karibu sana.
Coach, timu yako ina ingizo jipya la wachezaji tunamuona Salimu Kisinda, lakini Saido, tegemea kuwaona katika mchezo wa kesho.
Nafikiri wachezaji ambao tutawatumia ni wale ambao wako tayari, ambao tulikuwa nao mazoezini, ndo tutaendelea kuwatumia kwa mchezo wa kesho. Yale maingizo mapya nafikiri muda utakapokuwa umefika na wao wataingia kuweza kuitumikia timu.
Swali la pili limekamilika hivyo na limejibiwa kwa ufasaha. Twende kwenye swali la tatu kwake Temi Felix. Swali la tatu kwake, karibu.
Mwalimu, unakuja kucheza na Young Africans ambayo inaongoza ligi kuu hivi sasa. Kule Mbarali Baruku mlisitisha ile safari yao ya kufika unbeaten 50. Kwenye zile asilimia 10 za kimichezo ambazo tunasema, una asilimia ngapi ya kwenda kupata ushindi kwenye mchezo huo wa kesho kati ya 10, na kwa nini?
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba kila mechi inakuja na mahitaji yake. Sijui kama Yanga watakuja kama walivyokuja kipindi kile, hapana. Watakuja kwa njia nyingine. Na nafikiri sisi kama sisi tunakuja kutafuta pointi tatu. Na tukijua kabisa uimara wa Yanga, tunajua kwamba wanaongoza ligi, yale sisi ya unbeaten hayatuhusu kwa sababu tulishamaliza mchezo ule. Huu ni mchezo mwingine, kama unavyojua mashabiki wengi wanahitaji wao kuona unafanya nini kwa wakati huu. Hawahitaji kuangalia tena nyuma kwamba ulifanya nini. Kwa hiyo ndio kikubwa.